Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel ameitaka benki ya NMB kushirikiana na wizara katika kukuza sekta ya maziwa nchini kwa kuwa bado kuna mwitikio mdogo wa wananchi wa kunywa maziwa kutokana na taarifa iliyotolewa na Shirika la Chakula Duniani WFP. Profesa Gabriel amebainisha hayo jijini Dodoma katika kikao na maafisa kutoka idara ya kilimo ya benki ya NMB waliofika ofisini kwake kumweleza mikakati ya benki ya NMB ambayo imekuwa ikifanya tafiti na wadau wa sekta ya maziwa kwa lengo la kutaka kuwekeza katika sekta hiyo.
Moja ya vitu ambavyo lazima tufanye ni kuongeza uelewa wa Watanzania katika matumizi ya maziwa. Bado kiwango cha matumizi ya maziwa kiko chini. Kwa takwimu ambazo zimetolewa na Shirika la Chakula Duniani ni kwamba kwa wastani, angalau kwa wastani, mtu anatakiwa atumie lita 200 kwa mwaka za maziwa, lakini kwa bahati mbaya kwa Tanzania wastani ni lita 47. Kwa bado tuna kazi kubwa sana kusogeza hiyo. Mambo manne ningetaka muwe nayo. Tuwe na mahusiano mazuri kati ya NMB na dawati letu la sekta binafsi ambalo nalo limeanzishwa tarehe 1 Oktoba 2018, lilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina. Sasa lile dawati nadhani tuwe na utaratibu mzuri ili muweze kushirikiana nalo na kuona ni jinsi gani hata MOU inaweza ikawepo kati ya NMB na lile dawati la binafsi ili kuainisha yale mambo ambayo tunaweza tukayafanya kwa ajili ya manufaa ya wafugaji, sio tu wa maziwa, lakini wadau wa sekta ya mifugo. Lakini jambo la pili nilitaka nitoe rai kwa NMB kwamba ile CSR, Corporate Social Responsibility Fund, ambayo mnakuwa nayo itumike, mwangalie jinsi gani itumike kama grant. Karoli, hiyo mnaitoa kama grant, nafikiri mnajua ile namna ya kutumia ili itolewe kwa wale wafugaji au wadau wadogo waliofanikiwa. Lakini nilikuwa pia na jambo la tatu, nikadhani NMB ishirikiane na wizara kwa ajili ya R&D, Research and Development. Kama hujafanya tafiti huna haki ya kuzungumza. Kwa mimi ningependa sekta hii ya mifugo iwe pia na tafiti nyingi zinafanyika. Sasa tukifanya hizo tafiti tutaweza kufanya mabadiliko chanya na ya uhakika katika maendeleo ya wafugaji.
Kwa upande wake, meneja mwandamizi wa benki ya NMB kutoka idara ya kilimo Bwana Karol Nyagaro amesema kutokana na kasi ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewalazimu kubadili mtazamo na namna ya kutafuta wateja wapya kupitia sekta mbalimbali.
Ya Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi mzima wa wizara kwetu inaleta mwangwi mzuri kwa maana ya mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara na vile vile kuchangia maendeleo ya jamii kwa sehemu kubwa, na tunakubali ulichosema ni sahihi, kwa sababu sio tu brand equity, lakini vile vile kuweza kutengeneza watumiaji wa kesho. Lazima pia iwepo nafasi ya kuandaa wateja wapya bila kuumiza pia ustawi wao. Lazima iwe ni win-win situation. Yes. Kwa hiyo kwa kifupi tunashukuru sana na tutaendelea kama ulivyo tushauri kuwa na ukaribu mkubwa zaidi, na pale tutakapoona kwamba pengine kuna maeneo yanahitaji sasa kuhimiza zaidi, tutarejea tena kwako kukuomba utusaidie kuongeza nguvu, lakini sisi tupo tayari kabisa. Na bahati nzuri hivi karibuni tumeitazama sekta ya samaki ambayo nayo ina potential kubwa sana. Maziwa, nyama, kwa tunaamini uwezekano upo na tuna matumaini makubwa, na hasa kwa haya ambayo umetueleza leo.
Aidha, Bwana Nyagaro ameongeza kuwa tarehe 25 na 26 mwezi Februari mwaka 2019 muunganiko wa vyama vya ushirika vikuu vya maziwa duniani vinatarajia kufanya mkutano wake hapa nchini kwa kushirikiana na benki ya NMB, lengo kuu likiwa ni kuangalia uwezekano wa kuwekeza katika sekta ya maziwa nchini, huku akifafanua kuwa muunganiko huo wenye nchi wanachama 95 ambao unafanya biashara ya takriban dola za Marekani 200 kwa mwaka umeichagua Tanzania kwa ajili ya kufanya majadiliano kwa kuhusisha wadau wa sekta ya mifugo ili kuwekeza katika sekta ya maziwa.
Hivi karibuni tumekuwa na Kazi ikiendelea na washirika wetu pia biashara Rabobank, ambao ni sehemu ya wamiliki wa benki ya NMB. Wao Rabobank walipewa nafasi ya kufanya study ya sekta ya maziwa, sekta ndogo ya maziwa kwa Tanzania, na sababu kuu ikiwa ni kwamba Global Dairy Platform GDP, ambao ni muunganiko wa vyama vya ushirika vikuu duniani vya maziwa. Vile vyama vinafanya biashara lakini cooperatives Marekani na Ulaya, alafu wakaunda sasa Global Dairy Platform kwa ajili ya kama not for profit organization. Lengo ni kuwa kufanya responsible investment